Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Yes, kikosi cha Simba kama unavyoona, hilo ndio basi lao ambalo wachezaji wanaondoka hapa kwenye uwanja wa Uhuru nje. Baadhi ya mastaa tayari wakiwa wameshaanza kupita kwenda ndani, na hapa mashabiki wa Simba wengi wamejaa kwa ajili ya kuweza kila mmoja kushuhudia wachezaji wake. Jean Baleke tayari anatoka akiwa shangwe kubwa sana na mashabiki wa Simba, kila mmoja akitaka kumgusa, kila mmoja akitaka kupiga naye picha. Hivi ndivyo ilivyo furaha kwa mashabiki wa Simba. Anataka kupiga picha na Baleke, yuko na shabiki wake, anataka kupiga naye picha, na ndio kitu ambacho kinatokea hivi sasa. Jean Baleke na shabiki maarufu sana huyo anaitwa Plaza. Huyo shabiki yeye amepata bahati ya kupiga picha na Baleke siku ya leo. Hao ni baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wanatoka na shangwe linakuwa kubwa kama vurugu, ikiwa ni furaha kwa wana Simba baada ya kuiona timu yao kwa muda mrefu. Huyo hapo anaitwa Enonga, ni beki ambaye kisiki sana na anasindikizwa na skauti kubwa sana ya Simba. Tunamuona hapo pia Kanuti akiwa anatoka, Ali Salim, wote hao wakiwa wanaingia kwenye basi. John Raphael Bocco naye akiwa anaingia kwenye basi. Naam, hiyo ndio squad ya Simba ikiwa inatoka baada ya mechi ya kuwafurahisha mashabiki wao hapa kwenye uwanja wa Uhuru. Na hivi ndivyo ambavyo wanaondoka baada ya ushindi mnono sana siku hii ya leo. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kuweza kupata update mbalimbali kutoka hapa J&R Mtita TV. Bado shangwe hapa likiwa kubwa sana, baadhi ya mastaa akiwa wanatoka na kwenda kuchukua nafasi kwenye basi kwa ajili ya kurudi kupumzika. Huo ni umati wa mashabiki wa Simba ambao wamejaa kwa wingi sana hapa nje ya uwanja wa Uhuru, kila mmoja akitaka kushuhudia mashujaa wao wakitoka na kuweza kuwapongeza, aidha kwa salamu, aidha kutaka nao kupiga picha, kwa sababu hakuna ambaye anaweza kuzuia furaha yake siku ya leo baada ya Simba kupata ushindi wa bao 3-0. Bado squad inatoka humo ndani. Haya, tuone ni nani ambaye atafuata hivi sasa baada ya wachezaji kadhaa kama Jean Baleke, Enoch Inonga, tukimwona pia Ali Salim, Aishi Manula, John Bocco akiwa nao wanatoka. Nani ambaye anafuata hivi sasa? Bado squad ikiwa inatoka, wakiwa wanajiandaa kuondoka baada ya mchezo huu wa siku ya leo kupata ushindi wa bao 3-0. Shomari Kapombe, baba Esther huyo, akiwa naye anatoka hapa, kila shabiki akitaka kumshika au kupiga naye picha. Beki kweli kweli we bwana, fullback ya pembeni hiyo inamwaga maji hatari sana, lakini pia amekuwa na mafanikio mara kadhaa katika kikosi cha timu ya taifa na kikosi cha Simba Sports Club. Bado squad inaendelea kutoka, wachezaji ni wengi sana na mashabiki wamegoma kabisa kuondoka hapa, kila mmoja akiwa anataka kushuhudia mchezaji ambaye anatoka hapa, mchezaji ambaye anampenda. Hawa wote ni mashabiki wa Simba ambao wamekuja hapa kutoa sapoti kwa klabu yao ya Simba Sports Club siku hii ya leo, na imerudisha ari kubwa sana kwa mashabiki wa Simba baada ya muda mrefu kuanza kulalamika. Sasa kocha Benchikha amekuja kuwapa furaha na mastaa amefanya kile ambacho mwalimu kwa asilimia kadhaa ambacho amekuwa akitaka. Anaitwa Onana, huyo ni Onana, mchezaji hatari sana huyo, naye kila mmoja akiwa anataka kupiga naye picha. Che Malone Fondoh, hiyo ni beki ya kati kutoka pale Cameroon, usajili ambao mzuri ulifanyika kutoka Coton Sports na hivi sasa anakipiga kwenye klabu ya Simba Sports Club. Che Malone Fondoh leo kuna nafasi fulani aliweza kuipata lakini hakuweza kuitendea haki, lakini mashabiki walimpongeza akisema ndio beki, japokuwa akafika eneo la hatari, eneo ambalo alikuwa anaweza kusababisha goli. Haya, bado squad ya Simba ikiwa inaendelea, wachezaji wachache wachache wakiwa wanatoka hapa kwenye dimba la Uhuru Stadium baada ya mchezo mzuri sana na kuwafurahisha mashabiki wao wa Simba Sports Club. Mpaka sasa wachezaji ambao wameshapita hapa ni Che Malone Fondoh, Tunamuona Enoch Inonga, tunamuona Shomari Kapombe. Mbali na hapo wachezaji wengine ni kama wakina Mzamiru ambaye nao wanasubiriwa kutoka. Haya, squad ya Simba inaendelea kutoka. Tunamuona kocha Benchika akiwa anatoka. Shangwe kubwa sana kwa Benchika. Hivi ndivyo ambavyo mashabiki wanafurahi sana kuweza kumuona Benchika, kitu ambacho anafanya. Yes, namuona Saido pia akiwa anatoka. Saido Ntibazonkiza, Kadena na wote wakiwa wanatoka. Huyu Kadena bwana, tunakumbuka ndio mwalimu ambaye alikuwa katika kipindi cha mpito wakati Simba ikiwa anatafuta kocha, yeye ndo ambaye alisimamia michezo kadhaa kwenye benchi la Simba. Ni kocha magolikipa Fabrice Luamba Ngoma akiwa anatoka. Tunamuona pia kwenye shangwe kubwa golikipa Ayub Lakred na akiwa anatoka hapa kwenye uwanja wa Uhuru. Wote wanaingia kwenye gari yao kwa ajili ya Suleiman Matola na akiwa anatoka. Mbali na hapo pia tunawaona benchi la ufundi nao wakiwa wanaendelea kutoka kuingia kwenye gari kwa ajili ya kwenda kupumzika kambini. Shughuli imeisha na hivyo ndivyo ambavyo kikosi cha Simba kinaingia kwenye gari kwa ajili ya kuweza kwenda kupumzika. Hao ni mashabiki wa Simba ambao sasa wameridhika kuona mastaa wao na wanaondoka sasa. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.